Na pia Bwana ukaweze kuwa pamoja nasi na pia tukaweze kuendelea na kujivunia maendeleo chini ya viongozi wetu ambao Bwana umewasaidia sana kwa ajili ya sisi. Tunakushukuru, tunasema asante. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Naibu wa Rais, naomba sote tuketi. Mheshimiwa Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki, Katibu katika Wizara ya Ugatuzi Madam Teresia Mbaika, kiongozi wa wengi katika Bunge la Seneti, katibu mtendaji wa chama tawala cha taifa letu la Kenya UDA, wabunge mliofika kutoka maeneo mbalimbali, mabibi na mabwana, viongozi wa vikundi mbalimbali ambavyo vimepelekea kuwa na sherehe hii ya siku ya leo. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Naibu wa Rais, nikubalie niweze kumwalika katibu katika ugatuzi nchini Madam Teresia Mbaika akukaribishe rasmi na atuongoze katika ratiba ya siku ya leo. Tafadhali Madam Mbaika. Makofi kwa Madam Mbaika wetu.
Asante sana. Tuko na furaha. Nataka kusikia shangwe na vigelegele. Si mmeona Deputy President ameingia? Sisikii tuko na furaha. Nataka kuwasikia nyinyi wote tumempigia shangwe na vigelegele. Asanteni sana. Nataka kuchukua wakati huu nikaribishe tena wageni wetu na hasa hasa Deputy President wetu mwenye amefika huku kwetu. Tumpigie makofi tena. Sasa nataka kumuita Mheshimiwa Kawaya aje our address kabla nifanye hivyo. Alafu mimi tena sio PS wa devolution. Si mnajua? Niliwaambia mimi ni PS wa nini? Aviation, si ndio? Mandege tuyasia siokele. Tuyasia sikata. Siokele tiwo. Asanteni sana. Kabla nimuite Kawaya, nataka tuchukue dakika mbili nimuite chairman wa soko yetu atukaribishe hapa. Si ni mzuri? Chairman, karibu hapa. Ngoja Kawaya. Karibu chairman.
Asante Madam PS, kwa naibu wa rais Bwana Kithure Kindiki, tunasema karibu sana huku Mkuyuni. Kwa wageni wetu wote waliofika mahali hapa, tunawakaribisha Mkuyuni. Tukisema Mkuyuni ni pahali pazuri, ni pahali nyumbani, mahali tunapenda sana. Na mimi kama chama ni wa soko ya Mkuyuni, kwa majina ni Jona Kitetu, na pia niko na wanakamati wangu ambao tulikuwa pamoja tukikusanya hii umati wa watu siku ya leo. Ningewaomba wakaribie kidogo tu wa wipe our deputy president mara moja. Kamati ya soko wakaribie hapa, at least our deputy president awaone na tumsalimie. Yeah. Naibu wa Rais, hiyo ndio kamati ya soko ya Mkuyuni. Let us wipe to the deputy president. Thank you. Asante. Ningetaka kuchukua fursa hii nitoe shukurani kubwa. Nitoe shukurani kubwa kwa wa PS Terry Mbaika ambaye tunampenda sana, our only PS ya Makueni. Tunampenda na tuko nyuma yake. Tukisema ya kwamba sisi hapa Kaiti, asante. Tukisema ya kwamba sisi hapa Kaiti tuko na Terry Mbaika kwa mambo yote yale yaliyoko mbele yetu. Ni mama tunampenda, kama si yeye, hebu niwaulize, tungeona our deputy president hapa? Na si leo tuko na yeye hapa. Mimi naamini ya kwamba mahali deputy amekanyanga, President amekanyanga. Ni kweli ama si kweli? So nasema ya kwamba vile naibu wa rais amekanyanga hapa siku ya leo, Mukuyuni na Kaiti kwa jumla imebadilika. Ni kweli? Tunaambia naibu wa rais, sisi tuko ndani ya serikali. Hii maneno ingine unasikia si hapa kwetu Mukuyuni. Na ninashukuru sana viongozi wale tumewaona hapa siku ya leo wakitetea hii kabila yetu wa Wakamba, wakitetea Makueni, wakitetea Machakos na pia wakitetea Kitui. Hao wanatushikanisha pamoja. Tunasema sisi tuna support serikali ile ya leo ya Bwana Samuel Ruto. So tunasema ya kwamba tukiwa Mukuyuni tuko gangari kabisa, tukiamini ya kwamba vile viongozi wetu tumeona hapa leo, Mukuyuni kumebadilika. Ni kweli si kweli? Na kwa naibu wetu wa rais, Mukuyuni ni soko kubwa na ndio sentro ya Kaiti, mahali PS anatoka. Na hii ni soko kubwa sana na sisi tuko nyuma yake. Tunasema ya kwamba siku ya leo vile umekanyanga Mukuyuni, tunakuanga na ngisa kubwa wakati stima imeenda. Na kama inawezekana naibu wa rais utuwekee street lights hapa kwa soko, utufungulie barabara za nyuma ya soko, ndio soko yetu ikaweze kuwa na mwangaza hata wakati hakuna giza, wakati kuna giza. Na ile jambo ingine ya pili, nashukuru sana vile umeona ni vizuri mkuja hapa tusaidie kina mama. Ukisaidia kina mama umesaidia mboma. Na vile leo kina mama wetu watasaidiwa, najua mboma zetu zitaimarika. Ni kweli si kweli? So tunasema asante vile umefikiria mkaona tukuje Makueni, Kaiti, Mukuyuni tusaidie kina mama wetu. Nasema ni asante kubwa sana. Alafu pia kwa soko yetu pia hakuna bumps. Na mara mingi tunapata watu wanagongwa na gari hapo. Tumeuliza mara mingi tuwekewe bumps hapo. Kama itawezekana pia kupitia kwa PS wetu usukume soko yetu tuwekewe bumps, at least tusione watu wanagongwa ovyo ovyo na magari. Na ya mwisho, tuko na vijana wetu. Tunasikia ile matauni nyingine imewekewa free wifi. Siku hizi service zote za serikali ni simu. Ni kweli si kweli? Na inatumia wifi, ni kweli? Tunaomba tuwekewe free wifi kwa soko yetu ili wakati tunataka kufanya matransaction ya simu inakuwa rahisi. Kwa hayo yote nasema ni asante PS, tuko hapa nyuma yako tukisema kaa ndani ya serikali, usidanganywe utoke hapo, na sisi tuko nyuma yako. Thank you so much.
Thank you. Asanteni sana. Mkiniangalia leo nimevaa mavazi yangu rasmi ya kazi, si ndio? Hii mavazi si mnaielewa? Nataka kupea mtu wetu mmoja na tu coordinate kwa hii chama yetu awasalimie dakika moja. Otherwise deputy president wataachwa, wataniachilia nianguke. So nataka kuita Waita kuja salimia watu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Hamjambo? Muko sawa? Nami niko sawa. Na naibu rais, karibu sana Mukuyuni. Na ile kitu ya maana ningependa kusema leo, sisi kama Wakamba, kuna jambo nataka leo ieleweke vizuri sana. Sisi Wakamba hatutaki kwenda Nakuru, hatutaki kwenda Sekulu, tunataka kwenda Ikulu tufanye kazi na rais. Muko tayari kwenda Ikulu mufanye kazi na rais? Sisi kama tuko na Terry Mbaika tunataka kwenda Ikulu, hatutaki kwenda Seikulu, na tumeamua mambo ya Pomwe Payetwa, sisi Wakamba tumeamua vizuri sana. Madam Terry Mbaika, tuko na furaha sana, umetuongoza vizuri na tuko ready kuwa nyuma yako mpaka hiyo 2027 tuone Terry Mbaika akiwa mbunge wetu na apate cheo ya maana sana. Muko tayari? Muko tayari? Wacheni nifike hapo. Naibu Rais, karibu sana Mukuyuni, utuletee maendeleo. Wamama mko tayari? Mko tayari kupokea? Asanteni sana, wacha nifike hapo.
Asante sana.
Asanteni sana. Singefanya hivyo, si mnajua maneno ground, tushikilie hapo na tuko hapo ndani ya serikali. Kabla niite Kawaya, nikubalisheni niseme maneno machache. Mimi nataka kusema tuko na furaha sana kuwa hapa tena na serikali. A month ago tulikuwa tumeketi hapa hapa tukiletea ile shule yetu ya Mkuyuni gari. Hiyo gari ilitoka kwa serikali ya William Ruto na Kithure Kindiki, si ndio? Hebu wapigieni makofi. Na hao watoto walitaka kufika hapa hata waimbe wimbo, kwa sababu ile furaha iko kwa hii eneo letu iko pale pale juu. Na sisi tunasema asante sana serikali, tunafanya kazi na serikali. Mambo mengine tumefanya mambo mengi kwa hii kaunti yetu na Makueni kwa jumla, na najua naibu wa rais ataongea juu yake na ile mengine yote tumepangia, si ndio? Mimi nimekuwa nawaambia mnaweza anza kufikiria na wadanganyanga, so leo sitaki kujirepeat. Hawa wamama wangu wa soko wamekuja kwa sababu wako na soko iko na dignity, inapea biashara yao level ingine, sio ile kukaa kwa mchanga na kuuzia hapo, sio ni serikali. Na sisi na mlijua tukiomba kura hapa tulikuwa tunasema mama mboga, tulikuwa tunasema mtu ya bodaboda, hapo ndio tuko, si ndio? Na sababu leo tuko hapa kwa sababu ya kuchangia vikundi zetu za wamama, vikundi zetu za wana bodaboda, si namna hiyo? Sio ni mzuri? Pigieni naibu wa rais makofi. Nyinyi mnajua, na niliwaambia siku ingine, nilikuwa devolution. Devolution iko kwa ofisi ya deputy president, na ule deputy nilifanya kazi na yeye sana, sio profesa. Profesa alinipromote vile alikuja. Ile kazi nilifanya sana devolution, nilikuwa nafanya na mtu ya Sudi Kombo, si ndio? Na mimi nataka msikie hii. I'm a witness. Mtu alitubeba vibaya sisi kama Wakamba. Si niliwaambia vizuri? Nilienda nikamwambia huko kwetu, akaniambia hiyo kiti yako si ya community, hiyo ni yako, ngojea mshahara. Sasa mliwahi muona huku miaka 2? Kwa nini mnafikiria profesa amekuja? Kwa sababu serikali inatujali sisi wote. Na ile kitu niko sure na hii serikali ya William Ruto na profesa, hiyo ndiyo serikali haitaacha Wakamba nyuma. Juzi sisi tumeenda State House na niliwabeba watu wengi hapa tukaenda, si ndio? Nikasikia wengine wakisema tulienda matumbo yetu. Kuna mtu wacha tumbo nyumbani? Ni wewe ukikuja hapa si uko na tumbo yako? So huko tulienda tukashibisha tumbo na tukashibisha huku kwetu ground. Hivi karibuni mtaona zile vitu hii serikali inatufanyia. Namna hiyo. Tunataka maendeleo ama tunataka kuongea petty things za tumbo na sijui nini? Tunataka nini? Tunataka nini? Tunataka maendeleo. Na tukaambiwa pia sisi tunalipa kodi, hatupasi kuenda huko ku kneel down. Boss, niache niongee ni kama siasa. Unajua I'm not supposed to talk politics, eh? But si politics, hii ni maendeleo. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Tukaenda huko, lakini jana tumekuwa na mheshimiwa wetu and I like the pressure iko hapa ground yetu. Iko juu pale pale pale. Na tutashikilia hapo tukiendelea kufinya. Sisi walituambia tusiende kuomba vitu, na sisi tumeketi hapo na rais tunamuomba tukiwa hapa hivi. Lakini yeye anaomba kwa mtandao virtually. Simuliona? Naongea uongo? Anaomba barabara, anaomba ile, anaomba kila kitu. Naomba serikali, naomba serikali. Serikali ni inakaa chini na watu yake, tunaambia rais bila kumtumia clip. Tunamwambia rais huko kwetu this is what we want, na anasikiza. Na najua hivi karibuni anakuja pia yeye.
Pigani makofi. Akuje na zile vitu tumeongea miaka na mikaka tukisema tunataka barabara hii, tunataka ile. Lakini tunasema tukiwa hapa tukiitwa hatuendi. Si ndio? Nyinyi mmeregister SHA? Mmeregister? Nione kwa mkono ni wanga, na msinidanganye. Kwa sababu muko 28%. Sasa hiyo gari inaongea maneno ya health ishaenda. Si imeenda? Sisi hatutaki kuja kuchanga pesa ya hospitali tukiwa na SHA. So mimi nawaambia hivi, nawaletea watu huko vijijini, you register for SHA. Muende mu register SHA ngalezio yaendie na wisoma nelo iso uwa wende kuitwa. Tigwa? Ni mukwenda mututhinie. Nye mwende nyandu makaiti. Hawa watu wako hapa wote ni wakaiti. Na nyinyi wote mkienda mu register hamutaniitia harambee. Si namna hiyo? Na mimi nataka mregister, serikali itusaidie tufanye mambo yetu kama kule kwingine vile maneno inaenda. So hiyo imetoka nikisema I'm not ashamed kuwa tulienda State House. Na tunataka kuja tena, sasa tuite tukuje Karen. Tunataka tubebe hawa watu wangu wa Kaiti na watu wa Makueni na Ukambani tulete huko Karen, vile tumekaa State House vizuri, tukakula vizuri, pia matumbo ikapata kitu. Si namna hiyo? Na mimi nataka kusema, na niliwaambia nilianza uongozi nikiwa ndani ya serikali. Sijui kitu ingine and I don't want to be corrupted. Kwa sababu maneno yote inatoka wapi? Kwa serikali. Semeni serikali. Tunataka kwenda Ikulu, hatutaki kwenda Sheiku. Ama mnataka kwenda huko? Hiyo barabara pia tunamfanyia hii serikali yetu. Ilikuwa mbaya sana. Si ndio? Maneno ya stima. Saa hii kuna stima mingi inaendelea saa hii. Na nimewaambia sitaki kuwaambia leo. Niko na mgeni wa kuwaambia. Ya pesa mingi, ya households mingi. Lakini pia tumekataa watu wanatumia project za serikali kupiga serikali. Si tumekataa? Twinaisye twinenga mwana mundu atumie muradi wa national government abu wa serikali. Nitukwitikila. Nundu memwia serikali yundu yikite omeo muradini wa chao. Nimukwitikila. Nundu itwisi serikali yo niwikite ata? Nuthukumite twina masoko kila vandu. Malelu la lelu witu ndendo uweta. Nundu nituutaviwa ba tunena miaka 60. Tuyasia wita wata. Uya wita wata. Nundu nye ndiendo weta. Nu seobwa serikali wa William Samoei Ruto. Njaa huku kwetu imeisha, Deputy President. Tunalima vizuri kwa sababu tuko na cheap input ya kulima, fertilizer. Amwe itu muna uwambe asiana. Ngili muonza, yuwe mbaya asiana. Au mwitu tabia jao. Serikali utiwa wigwo na nyandike kala abau. Ngina ni gata. Ngina ni gata. Tuende bala tu kwendothi. Na wanaume juu hapa kwetu ndio wengi. Wako na leadership ya constituencies, county ndio wengi. Hatutaki wanaume waoga. Kwa nini mwanaume aombe ruhusa aende Ikulu? Huyo ni mwoga. So we want strong men. Kama hayuko strong tutawatoa tuweke wanawake. Oh Mungu nione moko ibeti. Kwa sababu wote ni waoga. Na pia hawataki tukiongea, wanatukanyangia tusiongee. Eti ukwatana. Twabala twaisie. Nye nikala bula kine nebo ninukite. Nikite hata. Najua nimeongea sana, mimi na furaha sana kuona Deputy President hapa kwa sababu nilikuwa na mwingine na ajai kanyanga hapa. Kwanza alinikosea. Alinikosea sana. Na mimi ningeitwa hata Mwengi, ulinisaidia sana, ukanisaidia kutoa huyo mtu yangu. Alinisumbua miaka 2. And I had to say this. So thank you very much. Nataka sasa nimkaribishe.